Jumatatu iliyo tulivu kabisa ya tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025. Hivyo basi nikualike mpendwa msikilizaji uweze kubakia kando ya redio yako ili tuweze kuungana kwa pamoja katika kipindi hiki. Na leo msikilizaji, katika kipindi cha Chaguo la Injili nipo nao wageni kutoka chama cha UWAITA, ni chama cha waimbaji. Kwa hiyo msikilizaji, bakia kando ya redio yako ili upate kufahamu kwa undani zaidi juu ya UWAITA. Ni chama kinahusiana na nini, japokuwa nimeshakudokezea kwamba ni chama cha waimbaji. Na nikualike basi msikilizaji, usibanduke kando ya redio yako, tutakuwa na wageni hapa, na baada ya hapo basi utapata nafasi ya kuchagua nyimbo kama kawaida, lakini pia ukiendelea kutuma salamu kwa wapendwa wako na tukiendelea kuoneshana upendo kwa ndugu jamaa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe, wageni wangu.
Amina.
Karibuni sana kwenye studio za Radio TaaBoraFM.
Asante sana.
Najua ni mara ya kwanza kwenu ninyi kufika hapa, si ndio eh?
Ndio.
Basi karibuni sana, mjisikie huru, mjisikie mpo nyumbani, mpo mahala salama kabisa. Na moja kwa moja ni tutaanza ili tuweze kufahamu chama chetu kinaitwaje. Naomba nianzie kwako Madam Janeti Msenyele. Utajitambulisha pia na msikilizaji apate kukujua, japokuwa nimeshakutambulisha, lakini unaweza ukajitambulisha pia. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Janet Msenyele, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tabora na Tanzania pia. Lakini kwa hapa nimekuja ni mwanachama wa UWAITA Tanzania, ni mwakilishi kwa mkoa wa Tabora. Ni katibu katika mkoa wa Tabora kwenye chama cha UWAITA, lakini pia ni msemaji mkuu wa makatibu Tanzania kwenye chama cha UWAITA.
Asante. Tumekwisha kumsikia hapo Janet Msenyele ambaye ni katibu wa chama cha UWAITA na msemaji mkuu wa chama cha UWAITA. Turudi kwako Joseph John, karibu ujitambulishe na msikilizaji apate kukufahamu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Joseph John Sungi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na kwa Tabora. Kwa upande wa chama cha UWAITA mkoa wa Tabora, mimi ni mwenyekiti wa chama. Pia ni msemaji mkuu wa taifa kwa chama cha UWAITA Tanzania. Asante.
Haya, asante. Karibu dada Yusta na msikilizaji apate kukufahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Yusta Pasco Andrew. Mimi ni mhasibu wa UWAITA Tabora, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante. Na msikilizaji, kama ulivyokwisha kuwasikia wageni, tunaye mwenyekiti kutoka chama cha UWAITA na tunaye katibu kutoka chama cha UWAITA na mhasibu kutoka chama cha UWAITA. Kwanza kabisa tutapenda kufahamu, mimi na msikilizaji anatamani kufahamu chama cha UWAITA ni nini. Tuanze kwako mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Chama cha UWAITA ni chama cha wanamuziki wa nyimbo za Injili Tanzania na kimeenea mikoa yote Tanzania, na kwa mkoa wetu ndo kimefika, na tunategemea kukizindua rasmi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo kiufupi, chama cha UWAITA ni chama cha wanamuziki wa nyimbo za Injili Tanzania. Asante.
Asante. Kumbe chama cha UWAITA ni chama cha wanamuziki wa Injili Tanzania. Msikilizaji, kama ulivyomsikia mwenyekiti, nadhani umeshafahamu basi nini maana ya chama cha UWAITA. Tukirudi kwako katibu na msemaji wa chama cha UWAITA. Chama cha UWAITA kina msaada gani kwa waimbaji?
Ndugu msikilizaji na mwandishi wa habari, chama cha UWAITA kina msaada kwa waimbaji.
Yaani niseme kwamba waimbaji wananufaika vipi na chama cha UWAITA. Chama cha UWAITA kwanza kinamfanya mwimbaji ambaye alikuwa anaimba tu kwa kujificha, ajulikani, huenda anaimba tu kanisani, watu wengine hawajamfahamu kwamba ni mwimbaji. Kwa hiyo chama cha UWAITA kinampa fursa ya kumwelekeza mahali pa kuweza kupeleka nyimbo zake, aidha redioni, kwa sababu kuna watu wengine hawajui kwamba wakipeleka kazi zao redioni zinaweza zikasikika na watu wengi, na kitamfundisha, yani kitamwelekeza kwamba kuna mitandao pia ya kijamii. Mtu mwingine ni mwimbaji anaimba, lakini hajapeleka kazi yake mtandaoni. Kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna mitandao mingi kiukweli ambayo inatambulisha huduma, lakini ni pale mtu anapokuwa ameelekezwa. Maana kuna wengine wanaimba tu ni waimbaji, lakini hawafahamu vitu hivyo. Yeye anajua tu kuimba kanisani, basi amemaliza. Kwa hiyo chama hiki kinamwelekeza jinsi ya kufanya ili kazi zake zipate kujulikana katika mkoa na katika Tanzania nzima, na kina maelekezo mengi, si hayo tu, hayo nimetaja kwa ufupi. Na kitamsaidia pia mwimbaji mwingine, maana kuna mwingine anaimba lakini hajarekodi. Sasa kwa mkoa wetu wa Tabora au kwa UWAITA nzima Tanzania, manufaa makubwa ambayo yamelenga kwa ajili ya kusaidia waimbaji ni pamoja na jinsi ya kuwaelekeza kwamba unaweza ukaja UWAITA, kuna uongozi kwa kuelekeza kwamba mimi nahitaji kurekodi au nahitaji kuingia studio, lakini nafanya fanyaje? Basi akiuona uongozi wa UWAITA kama mkoa wa Tabora utamuelekeza kwamba utafanya hii 1 2 3, utaingia studio na utarekodi. Kwa kifupi.
Asante. Umezungumzia kwamba kinamsaidia mwimbaji ili aweze kujulikana. Je, kuna waimbaji wengine unakuta ni mwimbaji lakini ametunga nyimbo zake lakini hana uwezo wa kwenda wa pesa kwa ajili ya kwenda kurekodi. Kama chama cha UWAITA mnawasaidiaje watu hao?
Watu hao jinsi ya kuwasaidia. Chama cha UWAITA kwa mkoa wa Tabora tunayo studio ambayo inajulikana Machokodo Studio. Hiyo studio tuna mtumishi wa Mungu, nafikiri ataeleza. Tunaye mtumishi wa Mungu kabisa, ni mwimbaji lakini bado ni kiongozi na pia ni mtumishi, na kwa sababu hiyo anafanya kazi si kwa manufaa yake, lakini ana mzigo kwa ajili ya waimbaji wote. Na kwa sababu hiyo sasa, mtu ambaye hana uwezo anaweza akaja akazungumza naye kama mwenyekiti na kama uongozi wa UWAITA Tabora, akamsaidia aidha na chochote tu kidogo, basi katika kile kile kidogo ofisi itambeba au UWAITA itambeba, itamsaidia kuweza kurekodi wimbo wake na tayari atakuwa amesikika.
Asante. Umezungumza kwamba ofisi itambeba lakini anachangia kitu kidogo. Tukirudi kwako mhasibu wa UWAITA, ili mtu sasa aweze kufika hapo ofisini kwako, labda ana nyimbo anataka kurekodi na hapa katibu amesema lazima awe na kitu kidogo. Hicho kitu kidogo kinaanzia shilingi ngapi?
Asante. Kitu kidogo hicho hatujamlimiti mtu, ni kulingana na uwezo ambao utakuwa nao. Kwa hicho kitu kidogo hatuwezi kukikataa, tutakipokea na tutampa maelekezo.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha kuwasikia hapa, katibu amezungumzia kwamba wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili una uwezo wa kutunga na kuimba, lakini hauna uwezo, basi unaweza ukawatembelea chama cha UWAITA. Mwenyekiti, tupate kufahamu chama cha UWAITA kwa hapa mkoani Tabora, ofisi zenu ziko wapi?
Naam. Chama cha UWAITA mkoani Tabora, kwa sababu ndo chama ambao tayari kinaanza kwa sasa, ofisi zake ziko Machokodo Studio, na tupo kwenye mchakato wa kupata ofisi maalum ambapo hata kama mwimbaji akitaka kutupata ni rahisi kufika, ila kwa muda huu bado ofisi zetu ziko Machokodo Studio na huduma zetu zinapatikana pale.
Ndio. Na hiyo Machokodo Studio ipo eneo gani? Maana Tabora hii ni kubwa.
Okay. Machokodo Studio ni studio mpya pia, japokuwa kwa sasa na miaka kama miwili, inapatikana karibu na hospitali kubwa ya Malolo. Mtu akifika hospitali ya Malolo akifanya mawasiliano pale ni rahisi sana kufika, atafika.
Pia lakini mtangazaji, ofisi ipo kwenye simu sana. Mtu akichukua mawasiliano, akipiga simu atafika, na hata kama akiwa amepata changamoto ya usafiri, tunaweza tukamsaidia namna ya kufika ofisini.
Asante, umeshazungumzia ofisi iko Malolo. Je, na chama hiki kimeshasajiliwa kisheria?
Chama chetu kimesajiliwa kisheria kabisa na kwa serikali ya mkoa wa Tabora, nayo tayari wameshapata taarifa hizo, lakini kitaifa imesajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Kwa hiyo kazi zetu tunazozifanya zote zipo kisheria, na hata haya tunayoyafanya kwa sasa serikali ya mkoa ina taarifa. Kwa hiyo chama chetu kimejipanga kwa ajili ya kulinda haki ya mwimbaji na kutokuvunja sheria za nchi pia. Kwa hiyo waimbaji wote wawe na amani. Hiki chama kimesajiliwa, na kama mtu anahitaji mawasiliano zaidi au uhakika zaidi, atapata maelekezo kutoka kwa uongozi endapo akafanya mawasiliano nao.
Asante, umesema chama kimesajiliwa kisheria, lakini hapo mwanzo ulizungumza kwamba chama hiki ni kipya. Je, ni kipya kwa mkoa wa Tabora na chama hiki kilianzishwa lini? Tukiachana na hapa mkoani Tabora, maana mmesema kwa mkoa wa Tabora ni kipya, na chama hiki sasa kina muda gani mpaka sasa, ukiachana na hapa Tabora, labda mpo maeneo mengine na mikoa mingine?
Sawa, hiki chama kimeanzishwa mwaka jana, lakini kulikuwepo na chama kinaitwa Chamwita. Chamwita ni chama cha waimbaji pia wa nyimbo za Injili Tanzania. Lakini kutokana na usimati na kutokuwa na usirias na jambo, ndio maana kuna watu walijitenga, ambapo wakaenda kusajili chama kingine ambao kwa sasa kinaitwa UWAITA. Na kimeanzishwa mwaka jana, lakini hiki chama sio chama tu ili mradi kiitwe chama. Hiki ni chama ambayo kwanza kina watumishi wa Mungu wenye uzito, wenye wito wa kufanya huduma ya Mungu. Na sio chama ambapo kipo kimaslahi. Unajua kuna vyama watu wanaweza kaanzisha chama kwa ajili ya kutengeneza maslahi. Lakini hiki chama cha UWAITA, nikiwa kama msemaji mkuu, binafsi kwanza sipo kimaslahi. Mimi nipo kihuduma, nafanya kazi ya Mungu. Na ndio maana hapo katibu alisema kuna mwimbaji anaweza akawa na hali ngumu, uchumi wake haujamruhusu kwenda studio kurekodi, tutamsaidieje? Tuna namna ya kumsaidia kwa sababu ni wito na malipo, kazi yote ya Mungu waka Mungu analipa mwenyewe. Tuna uwezo wa kumsaidia. Kiufupi, siwezi kumwacha mwimbaji yeyote yule ambao ana kipaji, ana uhitaji wa kumtumikia Mungu akashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya uchumi. Kwa hiyo mwimbaji akifanya mawasiliano na uongozi wa UWAITA, sio Tabora tu, kwa sababu mimi ni msemaji wa taifa na mikoa mingine nashughulika nayo. Kwa hiyo mkoa wote ule akipata mawasiliano vizuri, akatueleza mahitaji yake na namna yake, tunaona namna ya kumsaidia. Tuna connection kubwa sana ya huduma ya uimbaji. Tuna mawasiliano ya waandishi wa habari, watangazaji pia, na tuna mawasiliano ya maproducer, ambapo hao maproducer kwanza chama chetu wapo ndani ya chama kama wadau, na wakiwa kama wadau tunawaomba kwa namna moja ama nyingine kutusaidia kusukuma kazi ya Mungu. Kwa hiyo akiwa kama mdau, tukimwelezea haja na shida ya mwimbaji, ana uwezo wa kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Chama kama chama muda mwingine kinabeba dhamana ya mwimbaji, na pale ambapo amepungukiwa tunamuongezea. Kikubwa tunachoona chama kienee, kiende mbele na huduma ya Mungu isambae na ifike sehemu kubwa zaidi, na huyu mwimbaji kipaji chake na nia yake iweze kufika malengo kama Mungu alivyomwezesha. Naomba kuwasilisha, ndugu mtangazaji.
Asante. Na msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Chaguo la Injili, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba nipo na wanachama wa chama cha Waita, nipo naye katibu na msemaji mkuu wa chama cha Waita Taifa, nipo na katibu na msemaji, lakini pia nipo naye mhasibu. Tukirudi kwako Katibu na msemaji wa chama cha UWAITA. Chama hiki kinahusisha ni waimbaji wote au ni mwimbaji binafsi, au kwa mfano kanisani kunakuwa na kwaya, je, ni kikundi au ni mtu mmoja mmoja?
Ndugu msikilizaji na mwandishi wa habari, hiki chama kinahusisha waimbaji wote, hakibagui. Waimbaji binafsi wapo wanahitajika kwenye chama hiki na wamo, na kwaya zimo, bendi imo, na wapiga vyombo, wanamuziki kwa upande wa wapiga vyombo na wenyewe wamo. Kwa hiyo ni chama kinachojumuisha waimbaji wote, hakijalenga tu waimbaji binafsi, ni waimbaji wote pamoja na kwaya na bendi.
Okay.
Ndiyo.
Haya, asante. Na pengine ili mwanachama labda ni mwimbaji binafsi aweze kujiunga na chama hicho, ni mambo gani anatakiwa kufuata? Ni hatua zipi basi azifuate ili aweze kujiunga na chama cha UWAITA?
Mwimbaji au kwaya inayohitaji kujiunga na chama cha UWAITA kuna utaratibu. Kwanza kabisa kwa sasa, kwa sababu tuna tamasha hiyo tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 ambalo litafanyika hapa hapa manispaa, kanisa la EAGT National kwa mchungaji Frederick Kasomo pale Mwembe Mmoja karibu na shule za Tabora Boys. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kwa yoyote ambaye yuko manispaa mjini mahali hapa, tuna fomu ambazo zitakuwepo. Kila atakayefika, kama ni kwaya, kama ni mwimbaji binafsi, atapewa maelekezo jinsi ya kujisajili, kuchukua hiyo fomu na kujisajili. Yatakuwepo maelekezo kwa atakayeweza kufika, na hata wale ambao wako nje ya manispaa, namaanisha vijijini, sehemu mbalimbali. Lakini kwa wale pia ambao hawataweza kufika, kama ambavyo amekwisha toa maelekezo mwenyekiti kwamba kuna mwishoni, nafikiri tutataja namba zetu za simu.
Ndio.
Kwa hiyo zile namba msikilizaji atachukua, atanoti na kisha atapiga simu, atapata maelekezo kutoka kwa msemaji mkuu, mwenyekiti, au kwa katibu au kwa mhasibu. Itakuwa ni vyema kabisa atapata maelekezo ni jinsi gani afanye ili aweze kujiunga, hata kama hatakuja kwenye tamasha siku hiyo, atapata maelekezo jinsi ya kujiunga.
Asante. Nirudi kwako mhasibu. Je, kuna kiingilio chochote kwa mwanachama mpya ambaye anataka kujiunga na chama cha UWAITA?
Ndiyo, asante. Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Kiingilio kipo kwa waimbaji ni shilingi 10,000.
Ndio. Na pengine labda kama mwimbaji anatamani kujiunga lakini hana hiyo 10,000, mnamsaidiaje? Maana mwanzo umesema chama kinawasaidia waimbaji wote hata kama hana kitu, hata kama akiwa na kidogo. Lakini sasa unakuta mwingine anatamani kweli kujiunga lakini uwezo wake hana hiyo 10,000. Pengine mnamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Anaweza kuwa analipa kidogo kidogo, labda wiki hii ameleta 2,000, wiki ijayo 2,000 mpaka amalize ya kujiunga na chama, au inakuwaje?
Inawezekana pia akawa anatoa kiasi kidogo kidogo kama ulivyosema. Na kama hana uwezo kabisa, anatakiwa kuwasiliana na uongozi, kwa sababu kama mwenyekiti alivyoelezea tuna wadau pia. Kwa hiyo mtu kama hana uwezo kabisa, ana uwezo wa kuonana na uongozi akazungumza hali halisi, lakini pia kama anao uwezo anaweza kuwa anapunguza kidogo kidogo.
Okay. Haya, asante. Lakini pia umesema anaweza akawa anapunguza kidogo kidogo. Na chama hiki kina manufaa gani katika jamii?
Chama hiki kina manufaa sana. Nikizungumzia kwa upande wa kiroho, watu wanajengwa kwa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, kwa sababu chama hiki hatujabezi upande tu wa uimbaji, lakini tunatamani kuwa pia na mafundisho kupitia matamasha hayo ambayo tutakuwa nayo. Tutatoa mafundisho kwa watu. Kwa maana hiyo, katika eneo la kiroho watu watajengwa kupitia maneno ya Mungu, kupitia nyimbo hizo pia na kwa mafundisho hayo.
Asante. Nirudi kwako mwenyekiti. Kwa chama cha UWAITA, Kwa msanii ambaye amejiunga na chama cha UWAITA na amekwisha kuanza kurekodi nyimbo, na nyimbo hizo zinazorekodiwa kwenye hiyo studio yenu, mmesema mna studio inaitwa Machokodo. Hizo nyimbo zinakuwa ni mali ya msanii, ya mwimbaji au ni mali ya chama, na chama kinanufaika vipi na mwanachama kujiunga na hicho chama cha UWAITA?
Sawa, ninashukuru kwa swali lako zuri, japokuwa ni swali gumu sana. Lakini nikirejea mazungumzo yangu ya nyuma, nilisema sisi tunafanya kazi ya Mungu. Na chama kwa sababu kinafanya kazi ya Mungu na kina watumishi wa Mungu, na sheria ya mtumishi wa Mungu ni kusapoti na kusukuma kazi ya Mungu iende mbele. Na huyu mwimbaji atakuwa ni mtumishi wa Mungu na anafanya huduma ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini tukisema tuichukue hiyo nyimbo yake tukaiweka kama mali ya chama, maana yake tutakuwa hatujamsaidia bado. Maana yake tutakuwa tunamsukuma lakini hajanufaika na hata ifurahia hata kidogo huduma yake, kwa sababu anaweza kawa anafanya lakini matokeo yake yanarudi kwenye chama. Sasa kwa sababu sisi tunafanya kazi ya Mungu, hiyo nyimbo itakuwa ni ya kwake na sio lazima arekodi kwenye studio ya Machokodo. Mtu anaweza akawa na nyimbo tayari au yuko mbali na ofisi ya Machokodo, au kikubwa tunachotaka sisi ajiunge kwenye chama. Akishajiunga kwenye chama, hatua ya kwanza tunaifanya ni kuhakikisha mwanamuziki au mwimbaji kubadilisha huduma ya uimbaji kuwa chachu au kuwa pesa katika maisha yake ambayo itamsaidia. Naamini hata kama leo hana kitu chochote, kwa sababu umemuuliza mhasibu akiwa na hana kitu chochote atasaidikaje? Anaweza leo asiwe na kitu, alafu tukaja akaingia kwenye chama, tukasukuma kazi yake ikaanza kuzaa matunda na matokeo. Naamini hata tukihitaji tena kesho atakuwa na chochote. Kwa hiyo mwanzo siku zote waga ni mgumu. Kwa hiyo tutamsaidia mwimbaji pale mwanzo ambapo ana hali ngumu kumwezesha, na tutamsimamia ili aanze kunufaika. Na pale anapokuwa tayari ameanza kunufaika na kazi yake na uimbaji wake, maana yake katika chama atalipa kiingilio, katika chama atalipa ada ambayo ni shilingi 20,000 kwa mwaka, na katika chama atashiriki matukio ya chama ambayo tunayahitaji yafanyike. Alafu pia atashiriki kwenye matukio ya kijamii kwa ajili ya kuleta maendeleo ya mkoa na maendeleo ya taifa. Pia huyu mwimbaji atanufaika pale tunapokuwa naye hata katika uhitaji wa vitendo. Tukiachana na ushiriki wa matukio, uhitaji wa vitendo, kama mwanachama yuko hai, lazima chama kitakuwa kinaenda mbele na kinanufaika. Na hata kingine, akiwa mwanachama atakuwa ni balozi mzuri wa kukieneza chama, kwa sababu akiingia ndani ya chama atakutana na mengi mazuri ambayo yatamnufaisha na atakuwa balozi na barua njema kwa wengine. Kwa hiyo anapotoa ushuhuda kwa watu wengine, sisi kama chama tunanufaika kwa sababu tutapata wanachama wengine wapya wengi kupitia yeye. Kwa hiyo naomba niwasilishe, ndugu mtangazaji.
Asante. Umezungumza kwamba kwa mwaka analipa ada 20,000 na mhasibu hapo alisema kwamba kiingilio ni 10,000 lakini kwa mwaka ni 20,000.
Naam.
Kwa hiyo hiyo 10,000 ni kiingilio peke yake na hiyo 20,000 inajitenga peke yake, au anakuwa analipa kila baada ya muda gani?
20,000 hiyo ni ada, lakini kiingilio, yani ada na kiingilio ni vitu tofauti. Japokuwa kwenye kiingilio haijawa rasmi sana, ila tutaiweka sawa kutokana na hali na uchumi wa waimbaji wetu wa mikoani. Lakini kiingilio tunazungumzia ile fomu, kuja kuchukua ile fomu, mtu kuchukua ile fomu kujiunga ndio shilingi 10,000. Lakini bado hata kama akiwa hana anania, anaweza akaingia akapewa fomu akajiunga, malipo anaweza akawa analipa kidogo kidogo. Lakini kwenye upande wa ada akishalipia 20,000 kwa mwaka, hiyo ada atapata 5,000 itabaki mkoani kama mfuko wa chama, ambapo hata kama akipata shida atasaidiwa. Alafu 10,000 itaenda taifa, kwa sababu kuna majukumu mengine ya taifa na wanategemea Wanategemea kufanya chochote ambapo kipo kwa kupitia sisi migongo yetu ya mikoani. Alafu pia kuna 5,000 ambayo hiyo tukituma anapewa kitambulisho. Akiwa na kitambulisho atakuwa ni mwanachama hai wa UWAITA, na hicho kitambulisho kitamlinda popote, hata kama akienda popote akiwa na kitambulisho, na hata kama akipata tatizo tukijulishwa kama viongozi tunamtambua. Kwa hiyo 20,000 ni kwa ajili ya ufafanuzi wa hivyo, na ada ni kwa ajili ya kujiunga na chama halisi.
Asante. Na katika kuelekea hilo tamasha la tarehe 26, mpaka sasa ni wanachama, ni waimbaji wangapi wamekwisha kujiunga na wamekubali kushiriki na ninyi katika tamasha hilo?
Kwa wanaokubali kujiunga na chama ni wengi, japokuwa chama ndo kwanza kinaanza kwa mkoa wa Tabora, lakini kwa taifa tunao watu wengi mpaka sasa. Tuna zaidi ya watu 3,000 wameshafika, wameshajiunga kwenye chama kwa taifa. Lakini kwa mkoa wetu ndo kwanza chama kinaanza, japokuwa na chenyewe watu hawajapungua, wapo zaidi ya 100 wameshafika. Lakini kwenye tamasha kushiriki, bado majibu hayo nahisi nitayapata kwa katibu, kwa sababu bado sina listi kamili. Ila kwa watu tuliowaandikia barua na tuliowaomba washiriki, watu ni wengi na imani watakuwa wengi sana watakao shiriki siku ya tarehe 26.
Asante. Nirudi kwako katibu. Kwa wanachama ambao wapo vijijini, kuna waimbaji wengine wako huko vijijini ndani ndani na kufika hapa manispaa inakuwa ni ngumu. Je, kwa watu kama hao mnawasaidiaje ili na wao waweze kupata hiyo huduma na kujiunga na chama hicho?
Kwa upande wa vijijini ambao hawataweza kufika au utaratibu uliopo, kwa sababu kule nako kuna waimbaji, utaratibu ambao tumeweka ambao tunaendelea nao mpaka sasa kufanyia kazi ni kwamba tunaweka viongozi katika sehemu zile walizopo ili wasimamie na kuhamasisha kuhakikisha kwamba na kule unakuwepo uhai wa chama hiki.
Asante. Na msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Chaguo la Injili, na leo niko na wageni hapa kutoka chama cha UWAITA, ni chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili. Ninaye mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama cha UWAITA, katibu na msemaji wa chama cha UWAITA, lakini pia na muhasibu. Kama utakuwa na swali basi msikilizaji unaweza ukatuma ujumbe wako nami nitausoma kabla hatujamalizia ili muweze kutaja mawasiliano yenu kwa mtu ambaye atakuwa na uhitaji aweze kuwatafuta. Hapa kuna ujumbe wa kwake msikilizaji, anasema anaitwa Ngusa Maduka Mbasa kutoka Farm Satini, anasema habari za hapo mjengoni wageni salama. Anasema siwema mzima, mimi mzima. Anasema hongera kwa elimu nzuri, ila anataka kujua yeye ni mwimbaji lakini hana pesa ya kutosha ya kwenda kurekodi. Na sasa hivi ameshaimba na nyimbo zake 6. Je, mnamsaidiaje? Anasema anaomba pia hiyo huduma mwafikishie huko vijijini. Yeye anaitwa Kamuga. Haya, ni swali lake msikilizaji, anasema yeye ni mwimbaji lakini hana pesa ya kutosha. Je, mnamsaidiaje? Turudi kwako mwenyekiti, karibu.
Asante. Amesema yuko kijiji
Yupo kijijini, hajasema ni kijiji gani.
sawa, lakini cha kwanza kabisa atapata mawasiliano, aendelee kusikiliza redio, tutaachia mawasiliano yetu.
Ndio.
Akishapata mawasiliano itakuwa ni rahisi sana kumpa mwongozo zaidi kwa ajili ya kumsaidia. Lakini kwa wale ambao hawana pesa, hawana uwezo mzuri, na hisi tulishatangulia kusema tuna namna ya kuwasaidia, ila tukichukua mawasiliano pia watapata mafafanuzi zaidi. Lakini kwa huduma kufika, tunapaswa kujua pia yuko kijiji gani, wilaya gani, kwa sababu
Naona hapa amejibu, anasema yuko Farm Satini. Sasa sijajua ni wilaya gani, ila ni hapa hapa Tabora.
aseme wilaya, kwa sababu tuna mpango wa kuweka viongozi kila wilaya kusimamia hili, kwa sababu sisi hatuwezi tukagusa kila sehemu.
Mfano kama Kaliua tuna kiongozi, Sikonge tayari tushapata, ni wilaya zingine bado ambao hatujapata. Kwa hiyo tukipata mawasiliano yake tutamuunganisha moja kwa moja na viongozi wa wilaya ili apate huduma, na ikiwezekana kama naweza tarehe 26 afike, alafu aje achukue fomu ajisajili, na mawasiliano yake yatakuwa karibu zaidi kwa ajili ya kumsaidia zaidi.
Asante. Tumalizie hapo basi, unaweza ukataja, tuanze na mwenyekiti maana muda nao sio rafiki. Taja mawasiliano ili kwa mtu ambaye atakuwa na uhitaji aweze kukutafuta.
Sawa. Kwa mawasiliano yangu ni 067 49 69 98 4.
Rudia tena.
067
067
49
49 69
69 984.
984. Kwa hiyo msikilizaji, kwa wewe ambaye unauhitaji, hiyo ni namba ya mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama cha UWAITA Taifa. Turudi kwako katibu, utaje mawasiliano yako ili kwa mtu ambaye anauhitaji aweze kuwasiliana nawe.
Namba yangu ya simu ni 07 87 28 30 57.
Kurudia tena.
07 87 28 30 57.
07 87 28 30 57.
Lakini kama atakuwepo mtu wa kuhitaji pia namba ya WhatsApp ni 06 29 78 75 82.
Ndio. 06 29 78 75 82. Msikilizaji, huyo ni katibu wa chama cha UWAITA. Turudi kwako mhasibu, taja mawasiliano.
Asante. Namba yangu ni 06 99 30 39 61.
06 99 30 39 61. Hiyo ni namba ya mhasibu. Kwa wewe msikilizaji ambaye unahitaji, basi unaweza ukamtafuta mmojawapo na akapata kukuelezea na kukuelekeza vizuri kabisa kwa ajili ya kujiunga na chama cha UWAITA. Kwa kumalizia, kwako mwenyekiti, una neno gani la kumwambia msikilizaji ambaye anatufuatilia kwa sasa?
Neno la kwangu la mwisho la kuambia wasikilizaji ni napenda kuwakaribisha siku ya tarehe 26, siku ya tamasha la kufungua mwaka na utambulisho rasmi wa chama cha UWAITA mkoa wa Tabora ambayo inafanyikia EAGT National. Nawakaribisha sana. Tutakuwa na ugeni wa viongozi wa mkoa, serikali ya mkoa. Tunatarajia kuwa na mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ninawakaribisha sana waimbaji wote na hata kwaya na hata wale wachungaji, wadau ambao wanajisikia kuwa nasi au kujiunga na chama cha UWAITA. Ninawakaribisha sana siku hiyo, tuje tufahamiane, waje wajue mengi zaidi kuhusiana na UWAITA, kwa sababu siku hiyo ndo tutasema mengi, na kutakuwa na waandishi wa habari, redio. Tunatarajia kuwepo na redio ambayo itarusha matangazo yetu live moja moja kutoka eneo la tukio. Kama wengine watashindwa kufika, tutawapa mawasiliano ya redio then waendelee kutufuatilia kujua zaidi. Mimi sina mengi, mimi ni mwimbaji. Wakitaka kupata kazi zangu ziko YouTube, wataandika Dasudo Gospel Group. Mungu awabariki sana.
Asante. Karibu katibu, neno lako la mwisho kwa msikilizaji ambaye anatusikia kwa sasa.
Neno langu la mwisho nipende kuwakaribisha. Sina neno zaidi ya kusema nawakaribisha. Na hii kiukweli, ndugu msikilizaji, sio ya kukosa kabisa kwa mtu aliyoko manispaa hapa na wengine walioko pembezoni, vijijini. Yaani wajitahidi wafike ili waone kwamba Tabora kumekucha kwa waimbaji wa nyimbo za Injili binafsi pamoja na kwaya. Kutakuwepo na mambo mazuri kama alivyotangulia kusema mkuu wangu kiongozi. Kutakuwepo na mambo mazuri sana. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Anayesikia tangazo hili, mimi nimuombe amwalike na ndugu yake, Maana kuna wengine wakati huo hawapo kusikiliza redio. Kwa hiyo yule aliyesikiliza redio akamwambie na mwingine kwamba siku ya tarehe 26 pale National kuna tukio la tamasha ya waimbaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafike kwaya, waimbaji binafsi. Kama ni mara yao ya kwanza mtu kusikiliza hii tangazo na ni mwimbaji, asikose kabisa, akaribie ili aje aone kinachoendelea katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia nipende kusema kwamba mimi ni mwimbaji binafsi kwa hapa Tabora, najulikana Janet Msenyele, na sio Tabora tu, ni Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu amenipa neema hiyo pia. Nyimbo zangu wakihitaji kuona kazi zangu wanaingia YouTube kwa kuandika Janet Msenyele, watapata kazi zangu pale, video na audio. Na Mungu atawabariki sana. Na wakaribisha mno na Mungu awabariki sana. Tunawapenda watu wa Tabora.
Asante sana. Kuna msikilizaji hapa ameuliza hilo tamasha litaanza saa ngapi? Naomba umjibu alafu tuendelee.
Hilo tamasha litaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Na hapo nipende kuongezea kwamba wewe ambaye ni wa mbali, ili usiweze kuchelewa, tunakukaribisha. Mimi ninayezungumza hapa katibu, pia nasali kanisa hilo la EAGT National. Kwa hiyo nikukaribishe, njoo tuabudu pamoja kuanzia ibada ya asubuhi, maana kutakuwepo na ibada pale ambayo ni ya kanisa ya mahali pamoja. Baada ya ibada kuanzia saa 7 majira saa 7 saa 8 ni tamasha linaanza. Kwa hiyo yule wa mbali anaweza kuja akaabudu mahali pale pale, ili tukimaliza tu ibada tunajumuika pamoja kwenye tamasha. Tunawakaribisha sana.
Asante. Karibu mhasibu uweze kutaja mawasiliano yako. Mawasiliano umeshataja, neno lako la mwisho kwa msikilizaji.
Asante, siko mbali na viongozi wenzangu, na mimi pia nichukue nafasi kuwakaribisha wasikilizaji wote wanaotusikiliza kwa upande wa waimbaji, lakini hatufungi hata kama sio mwimbaji. Tunawakaribisha sana na tunawapenda na tunajali huduma zao pia.